Utanielewaje nikikwambia kuwa kila unachokiogopa unakiogopa kwa sababu umeamua kukiogopa na wala hakitishi? Hutaki sio? Okay, twende sawa. Hii ni hadithi ya binti mmoja aitwaye Luna. Maisha ya Luna hayakuwa mepesi hata kidogo. Amelelewa katika familia masikini sana, na kwenye familia yake wako watatu, Martha, bibi yake, pamoja na mdogo wake aitwaye Jonas. Hakukuwa na baba nyumbani. Kwa sababu hiyo, Luna alilazimika kufanya kazi ngumu za usafi nyumba kwa nyumba ili angalau familia ipate chochote kitu. Licha ya ugumu wote huo wa maisha, ndoto kubwa ya Luna haikuwa utajiri wala kujipata kama akina Mwajuma Nchokonoe wetu wa majengo huku. Yeye alitaka tu kumwona mdogo wake Jonas akipata elimu bora katika shule nzuri ili awe na maisha tofauti na shida walizopitia wao. Siku moja mama yake Martha, ambaye alikuwa akiongoza watalii, alimletea taarifa njema. Alimpatia Luna nafasi ya kazi kwenye meli kubwa ya kifahari yenye mshahara mkubwa sana, lakini kazi hiyo ilikuwa na sharti moja hivi ambalo kwa Luna ilikuwa ni sharti gumu kinoma. Luna aliambiwa angelazimika kukaa baharini kwa miaka 2 mfululizo bila kurudi nyumbani. Mwanzoni Luna alisita kuiacha familia yake na mdogo wake peke yao, lakini Jonas alimuuliza kwa unyonge kinoma dada yake akimwambia, "Dada, ukiondoka kwenye hiyo kazi yako, si utapata hela za kunipeleka shule nzuri eh?" Swali hilo lilimgusa sana kwenye moyo na akaamua kwenda kufanya kazi yake kwenye hiyo meli. Kesho aliaga familia yake na kwenda kupanda meli. Akiwa melini, Luna alikuwa akimpigia Jonas video calls karibu kila siku, akimwonyesha sehemu mbalimbali za meli hiyo na hata akimtambulisha kwa kijana mmoja hivi handsome boy kinoma aitwaye Theo. Sasa leo akiwa anaongea na mdogo wake kama kawaida yao, aligundua kuwa dogo hakuwa sawa kimwili na hata anaonekana kama mgonjwa hivi. Na alipomuuliza nini shida, Jonas alimwambia kuwa yuko peke yake na hakuna mtu mwingine nyumbani, hivyo anaishi peke yake. Wakiwa bado wanazungumza, hali ya Jonas inazidi kuwa mbaya mbele ya macho ya Luna. Hii inamfanya ingiwe na hofu na taharuki kubwa. Sasa kama tunavyomjua Luna na kumpenda mdogo wake, usumbufu ukaanza bana, kutwa kilio, kuomba arudi nyumbani, kiasi hata yeye mwenyewe akapata homa. Hii ikafanya kampuni ya meli ilazimike kumrudisha nyumbani kabla hata hajamaliza mkataba wake, na kwa kuwa hakuumaliza mkataba wake alirudishwa nyumbani bila kulipwa hata senti moja, yani alirudi mikono mitupu. Sasa Luna alipofika nyumbani alimkuta Jonas akiwa anaonekana kuimarika kiafya. Alifurahi sana kumuona, akamkumbatia, lakini alipoanza kutembea naye mtaani, Luna aligundua majirani walikuwa wakimtazama kwa macho ya ajabu sana, kana kwamba kuna siri kubwa ambayo ilikuwa imejificha. Alipofika nyumbani alikuta hali ni mbaya zaidi. Mama yao Martha hakuwa ameonekana, na kila alipokuwa akitaka kufahamu taarifa zake, hata bibi yake alimwambia kuwa hatuna chochote na mama yako, hatufahamu alipo. Sasa akitafuta majibu ya maswali hayo, Luna akakumbuka kuwa mama yake alikuwa akifanya kazi kwenye jengo moja la kifahari la ghorofa linalojulikana kama P77. Aliamua kwenda huko kumtafuta mama yake na pengine kuomba kazi. Akiwa nje, msichana mmoja aliyeitwa Terry alimzuia huku akitetemeka kwa hofu na kumuonya, tafadhali usiingie humo, kama utaingia basi tambua nyumba hiyo haitakuacha utoke tena. Luna anapuuza maneno hayo akidhani pengine Terry ana wazimu hivi. Anaingia ndani na kukutana na meneja na kuruhusiwa kupanda hadi kwenye penthouse number 77. Njiani anakutana na kijana mmoja ambaye akili yake inamwambia kuwa anamfahamu, lakini imegoma kumkumbusha kuwa ni wapi alimuona. Hey, sawa. Sasa akiwa kwenye jengo namba 77, Luna anakutana na wamiliki wa nyumba hiyo, wanandoa matajiri Andrew pamoja na Sonia. Luna anapouliza kuhusiana na mama yake, Andrew anataka kumwambia ukweli, lakini Sonia anamkatisha haraka, na Sonia anamweleza kuwa walikuwa wana mpango wa kuanza safari yao kwa siku 5 hivi na kwamba wangetamani kumpa ofa ya kufanya kazi kwenye hiyo nyumba badala ya mama yake. Sonia anampa Luna ofa hiyo, lakini kwa sharti, na sharti lenyewe anamwambia kuwa kwenye nyumba hii ni marufuku mtu mwingine kuingia zaidi yako, yani haruhusiwi mtu kuingia kwenye hili jengo zaidi ya wewe tuliokupa ruhusa. Kwa kuwa alikuwa analiona sharti jepesi, bila kufikiri mara mbili akakubali. Sawa. Sasa leo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza ya kuanza kazi, lakini cha ajabu alikuwa akihisi kitu kinapita nyuma yake kila alipokuwa akifanya kazi, yani alikuwa anahisi kuna kivuli kinamfuatilia, akigeuka hakuna kitu. Akiwa na wasiwasi na hali ya Jonas nyumbani, Luna anaamua kumleta Jonas akae naye ndani ya jengo hili namba 77 kwa siri kubwa bila kumwambia mtu yoyote ndani ya jengo hili. Na hapa amesahau kuwa amevunja sharti.
Okay, akamleta kama kawaida na unavyojua watoto Akafurahia sana Jonas kukaa ndani ya jengo hili la kifahari. Lakini mara baada ya dogo kuja kwenye jengo hili, matukio yanazidi kutokea. Leo akiwa huku anaona kabati lenye nguo za kifahari, na hapa anaona ngoja nivae moja, nichape zangu selfie mbili tatu, nikavimbe status. Sasa anapojaribu kuvaa nguo hizi tu, anaanza kuhisi mkono wa baridi umemshika kwenye mkono wake mpaka alama za mkono zinabakia, na kisha sauti kwa mbali. Hapo akili yake inamtuma kuwa ni Jonas analeta michezo. Sasa bila kuwaza mara mbili, anajiunga akiamini kuwa ni kombolela kati yake yeye na mdogo wake Jonas. Sasa akiwa anamuinda Jonas, anaona umbo la mtu kitandani, akiamini bado ni Jonas ndiye aliyejifunika shuka kitandani. Anafungua na kukutana uso kwa uso na kivuli cha kutisha na kupiga kelele, mama! Noma. Anyways, nikukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uwe familia na ushinde chochote kile ambacho kinapatikana kwenye familia yako hii, kama ndugu zangu akina Original Source One na wengine wote ambao wamejishindia zawadi. Maelekezo ya namna ya kuipata zawadi yako yapo chini hapo kwenye maelezo ya huu mzigo bana, yafuate upate zawadi yako. You are welcomed. Sasa akiwa bado hajakaa sawa, anaamua kumtafuta Jonas wapi alipo. Anamkuta huku akila kitu kutoka kwenye friji la nyumba hiyo. Kwa hofu kubwa, Luna anamzuia, lakini Jonas bila kugeuka anamjibu kwa sauti ya kutisha, hii ni nyumba yangu na kwa sasa nitakula ninachojisikia, na wewe ni mali ya hii nyumba pia. Huku sura ikiwa imebadilika, anageuka na kwa spidi ya ajabu anamfuata Luna kugeuka kuwa kiumbe cha kutisha. Kwa hofu Luna anakimbia kumchukua Jonas ili watoroke, lakini mlangoni Theo, Andrew na Sonia wanamtokea wote kwa pamoja na kumwambia, sisi ndio wamiliki wa nyumba hii na kila anayekuja hapa tunamteka, na kwa sababu mdogo wako amekula chakula chetu hawezi kuondoka tena. Luna anaona msinishinde mbwa nyinyi, anaokota bonge moja la kisu akiwa na Jonas mkononi, anaamua kukimbia. Maskini anafanikiwa kujinasua na kukimbia nje ya geti, lakini kwa bahati mbaya Jonas anabaki ndani akiwa amezuiliwa na nguvu zisizoonekana. Noma. Akiwa nje anapiga kelele na kulia akiomba msaada wa kumwokoa mdogo wake ambaye amenasa kwenye hili jengo. Sasa mpita njia mmoja anamuona na anamshangaa sana na kumuuliza, binti, unaongea na nani? Luna bila kusita anawaeleza kila kilichotokea ndani ya jengo hilo, lakini bado wanamuuliza, wewe una shida gani? Mbona jengo hili ni gofu limetelekezwa kwa miaka mingi? Unasemaje wewe? Bwana Luna anapogeuka nyuma, jengo la kifahari limetoweka na mbele yake kulikuwa na magofu yaliyobomoke na hakuna jengo la kifahari analolizungumzia, lakini bado hakuamini. Sasa wananzengo ili kumthibitishia hilo, wanamuonyesha kamera za ulinzi, yani CCTV za majengo ya jirani kuwa Luna anaonekana akiwa kwenye magofu ya jengo hilo akilandalanda peke yake. Hakukuwa na penthouse, hakukuwa na Sonia, Andrew, Theo na wala hakukuwa na mdogo wake Jonas. Noma. Sasa akiwa amechanganyikiwa kabisa, Luna anakimbia kwenda nyumbani kwa bibi yake, na muda mfupi baadaye jirani yao anamtuliza, na ili kumtuliza zaidi alimletea wageni, na wageni hao walikuwa ni nahodha wa meli aliyokuwa anafanya kazi mwanzo pamoja na mke wake. Luna anapoangalia hivi anapiga kelele kwa hofu kwa sababu sura zao zinafanana kabisa na Andrew pamoja na Sonia wale wa kwenye lile jengo. Sasa anaanza kuwauliza, yuko wapi mdogo wangu Jonas? Hali hii inamfanya Biong ambaye ni jirani yao amtulize na kumfunulia ukweli ambao hakuwa anaofahamu. Kwanza anaanza kumwambia kuwa Andrew na Sonia hawakuwa wamiliki wa jengo namba 77 kama anavyodai, bali ni nahodha wa meli na mkewe waliokuja kumjulia hali. Pili, P77 sio jengo ambalo yeye analizungumzia, bali ni namba ya usajili wa meli aliyokuwa akifanya kazi. Na tatu, ni ukweli mchungu wa kuwa mdogo wake Jonas alikuwa amefariki tangu siku ile alipoongea naye kwenye video call, na kwamba hadithi zote alizokuwa anaziona akilini mwake zilikuwa ni za uongo, na kuwa ile nyumba aliyokuwa anaiona haipo. Wait. Kuna kitu kimemjia kichwani kuhusiana na yule kijana muhandsome ambaye alikuwa anamuona kwenye lile jengo, na hapa anawauliza vipi kuhusiana na Theo. Bila khiana, wazee wanamwambia atakuja, na alipokuja pia anajitambulisha kuwa mimi ni yule yule Theo wako wa kwenye meli, na kwamba kila kitu alichokisikia kuhusiana na mimi ni ukweli mtupu. Wow.
Hii inamvuruga kinoma binti. Sasa anaangalia kwa uchungu na anasema, nyinyi wote nyinyi ni mashetani tu. Na aliposema hivyo, macho yake na akili yake inaanza kuwaona tena kama viumbe wa kutisha. Tena anapofumba macho yake na kufumbua, anajikuta amerudi kwenye jengo namba 77 akisumbuana na Theo. Katika dakika za mwishoni za maono yake, roho ya Jonas inamtokea ikiwa na tabasamu la upole na kumwambia kuwa, dada, usiendelee kuishi kwenye maumivu yangu, mimi tayari nimeondoka kwenye ulimwengu huu, endelea na maisha yako. Luna analia kwa uchungu sana, na hapa tunaujua ukweli kuwa kumbe Luna hakuwahi kumkuta Jonas hai aliporudi nyumbani kwao, kwamba taarifa za kifo zilimharibu akili yake vibaya akiwa melini. Mshtuko huo mkubwa ulimletea trauma iliyomfanya akili yake itengeneze ulimwengu wa kufikirika, yaani hallucinations, ambazo zinamfanya aamini kuwa Jonas yuko hai na kwamba picha za melini kama kina Theo, Andrew pamoja na Sonia na namba P77 zilijichanganya kwenye akili yake na kuanza kumuwinda. Yaani alikuwa akipigana na akili yake mwenyewe. It was her versus her. Noma. Hii inatufundisha kuwa huzuni kubwa na kukataa kupokea ukweli mchungu vinaweza kuifunga akili ya mwanadamu katika giza nene, na mwisho akakumbana na majinamizi ya akili yake mwenyewe. Kukubali maumivu ni hatua ya kwanza ya muhimu zaidi katika kuiponya nafsi ya binadamu. Sehemu kubwa ya changamoto tulizonazo hazipo, na kwa Kisukuma ni kusema fear is nothing. Hii ni PLAiYN Swahili, mimi naitwa Manoge Manoge. You're welcome. Subscribe.